Mwananchi Digital imefika eneo hili baada ya kuarifiwa kuwa wafanyabiashara wa vyuma na vifaa vya ujenzi mahali hapa wanahamisha mali zao baada ya kuamriwa na Mahakama Kuu.
Tangazo, tangazo wananchi, tuzidi kuondoa mali zetu, tunaomba tuendelee kutoa vitu, msione kwa sababu sasa hivi kumetulia, bado mzidi kuondoa na mzidishe nguvu kuondoa vitu vyenu, na sisi tupo sasa hivi kwa kuwasimamia, wala hatuna vurugu kabisa. Wananchi, naomba muondoe vitu vyenu taratibu kabisa, tuangalie kama mtaweza kumaliza leo sawa, mtaweza kumaliza kesho basi hamna shida, sisi tuko na nyinyi pamoja wananchi.
Tangazo hili kutoka katika kampuni ya udalali ya Fosters linamtoa machozi Asterina Amiri Mrisho, mjane wa marehemu Mrisho aliyewaachia eneo hili kabla hajafariki.
Tunaomba mtusaidie, mtusaidie jamani. Leo naona kama ndio mume wangu amekufa. Naona leo kama ni kilio. Naona leo tulieni. Mzee Mrisho, Mzee Mrisho, mume wangu leo ndio unazikwa. Ui, tusaidie rais, tusaidie. Ui, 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 ui. Wajane wanaonelewa jamani. Mama wajane tunaonelewa. Wajane tuende wapi?
Marehemu Mrisho aliacha wajane wawili ambao kwa pamoja wanaeleza kuwa wamesikitishwa na utekelezaji wa hukumu hiyo na wanaamini kuwa sasa ndio wanamzika mume wao.
Hatujawahi kukaa kikao cha kumteua msimamizi wa mirathi. Huyo binti kajitokeza mwenyewe. Tumelalamika mahakamani ili ainguliwe, tuweke wadhamini wasimamizi vizuri. Mahakama inatukatalia shauri ya rushwa. Hiyo naamini ni rushwa, sikatai. Lakini kwa kweli wakati wa Magufuli ilipungua, tukaona yule mtu tena na kesi ikanani. Mwaka jana ndio nimeona tena imeibuka ile kesi, baada ya Manchi wakati ule aliondoka, lakini kurudi tena ndio kesi imerudi upya tena sasa ya kunyang'anya kwa nguvu. Si tunamuomba mheshimiwa wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili tendo hili tuliisha lalamika tena, hii ni mara tena ya pili tunarudia hapa, tunamuomba atusikilize ili alitendee kazi. Sehemu hii hapa ndio tunayotumia na familia tunayo. Mimi hapa mliponiona jamani, kwa vile sikuja na makaratasi, nina sukari na vidonda vya tumbo, nina pingili hizi, hata nguo hizi natolewa naogeshwa kama mtoto mdogo, siwezi. Hospitali zote wanajua. Tangia afariki mme ndio nimekuwa mbovu mawazo. Na hapa hao wapangaji walishatoa hela zao za miaka 2. Sasa tutatoa wapi? Wanatudai, tutawalipa na nini? Watu hao wote wataenda wapi?
Mimi sikushirikishwa. Huyo binti aliyeuza Sofia Mrisho ni mwanangu, lakini mimi sijui. Kila siku huwa nalikataa hilo neno, sielewi. Kwa hiyo naomba serikali itusaidie, kama mnavyoona heka heka hii, wapangaji wanatolewa, wanasema eti mahakama imetoa oda wapangaji waondoke, sisi hatuelewi. Kwa hiyo hawa wapangaji sisi huwa tunachukua kodi ya miaka 2. Kwa hiyo wanatudai, tunawalipa nini? Tunaomba serikali tusaidie, tunaomba Mama Samia, Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan atusikilize kilio cha sisi wajane. Tutakula wapi? Tutaenda wapi? Sisi tuliachiwa eneo na mme wetu ili kama chakula chetu na wajukuu na vizazi vyake vyote. Kwa hiyo tunaona tu leo tumechanganyikiwa. Serikali imekuja na maskari na nini na dalali anasema tuondoke, waondoe mizigo. Mpaka leo tumefungua kesi Temeke, hatumtambui aliyenunua. Kila tukisema ajitokeze ili atueleze alinunua shilingi ngapi, wao wanasema wao ameuziwa na mahakama. Lakini na sisi wajane tulikuwepo. Unawezaje kununua eneo kubwa kama hili kwa mtoto mmoja? Familia tuko wengi, haiwezekani.
Familia mko watu wangapi?
Tuko watu 24.
Na huyo mtoto ambaye ameuza ile eneo yeye yuko wapi?
Huyo yuko kwa mme wake huko.
Anaishi hapa nchini, anaishi nchi za nje?
Anaishi hapa hapa Dar es Salaam.
Na mna mawasiliano naye kama familia?
Sio sana, huwa tunakutana tu mahakamani. Sasa watu tulishaingia chuki, hatuwasiliani naye vizuri.
Ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa tano.
Wapangaji nao wakaeleza kuwa wapo tayari kuondoka, ila wanamuomba mmiliki mpya wa eneo hili hawape muda wa kuondoa vifaa vyao.
Jana tumeona tu askari wamepita, wanatuuliza, je, court order mlipata? Tukasema sisi court order hatujapata. Unaona, wakaondoka. Leo asubuhi tunafika tunaambia inaonekana kesi imewashinda wale wadau wale wengine, inabidi muhame. Sasa kuhama kwetu tukasema mbona si mjatupa court order ili tuhame, hata tupa kwa muda hawajatupa. Sema nyie muhame, unaona, nyie muhame, mahakama kama hao waliowapangisha mjawaambia shauri zenu, unaona, mtoe vitu vyenu, sisi tutabomoa. Sasa inabidi tukimbie, tufanye nini? Hatuna sehemu ya kukimbilia. Kodi yangu inaisha mwezi wa 12. Nimelipa 1,200,000 na mabanda mawili. Sasa mpaka sasa hivi hata viongozi wenyewe siwaoni, unaona. Niko hapa ndo nahangaika, hata banda yenyewe sijapata. Ndio maana hata kijana wangu ananiuliza, wananisubiri.
Na unafanya biashara gani wewe hapa?
Mimi hapo nafanya biashara ya hardware.
Kuliko vitu mali zetu ziharibiwe, bora tumeamua tuhamishe, ila hatujui tutamaliza lini, kwa sababu kama unavyoona idadi ya vitu vilivyo, na tulikuwa hatujajiandaa. Kwa hatujui tutaishia wapi, na wao wanatuambia ndani ya masaa 3 mnatakiwa muhame. Kwa tunaomba viongozi aidha wa serikali watusaidie. Hatujagoma kuhama kwa sababu sisi ni kama wapangaji, japo kodi tumelipa kwa muda zaidi ya miaka 2 na tupo hapa zaidi ya miaka 18. Hatujagoma kuhama, lakini tunaomba tupewe utaratibu ili tuhamishe vitu vyetu kwa utaratibu. Kama unavyojua wafanya biashara lazima tuwe na mikopo. Baadhi ya makampuni wanatuamini mali zao, hatujawalipa. Kwa hiyo ukisema tuhamishe kwa nguvu, ina maana tutapata hasara na matokeo yake hatujui tutaishi vipi.
Joshua Elias Mwaituka ni dalali wa Mahakama Kuu kutoka katika kampuni ya udalali ya Four Stars ambaye anaeleza namna zoezi hili linavyokwenda, huku wakili Castor Reikiza akieleza namna kesi ilivyoendeshwa mahakamani.
Mimi naitwa Joshua Elias Mwaituka. Mimi ni dalali wa mahakama kupitia kampuni inaitwa Forcers and Company Limited. Na kinachofanyika hapa ni utekelezaji wa amri ya Mahakama Kuu kitengo cha ardhi ambayo imeamuru watu wote unaoona katika eneo hili waondoke, wampishe mtu aliyenunua eneo kwa njia ya mnada. Kisheria tuliwapa notice ya siku 14 ambayo imeishapita muda wake, maana ni karibu mwezi. Tuliwaletea notice tarehe 11 mwezi wa 8. Ukipiga hesabu siku zimeisha. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya ni kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anaondoka na mali zake. Hatutaki mtu apate hasara. Kwa hiyo itategemea, tutaangalia mpaka leo jioni tumefikia wapi. Ikiwa bado hawajaondoa mali zao zote, kesho tutaendelea ili tuwe kuwe na amani na kila mtu apate mali zake. Kwa sasa yeye anachohitaji ni eneo lake. Ingawa hawa wafanyabiashara walitakiwa kumlipa jumla ya shilingi milioni 480, lakini nimejaribu kuongea na huyu tajiri aliyenunua awaache kuwadai hizi pesa na ili waondoke na mali zao, yaani wasikose eneo la kufanyia biashara alafu na wakamatia mali. Na hii bill of cost ambayo walitakiwa wamlipe ni maamuzi halali ya mahakama, lakini huyu bwana Yusuf amewasamehe, amenipa maelekezo kwamba nisiwakamatie mali, niwaache wabebe mali zao, yeye anachotaka ni eneo tu.
Kuna maamuzi yalitoka ya mahakama ya mwanzo kwamba eneo hili linatakiwa liuzwe ili ligawiwe kwa warithi 24 ambao kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mrisho Msaki au Masaki kitu kama hicho kama sijakosea, ambaye yeye ndo alikuwa anamiliki eneo hili akiwa na watoto 24. Baada ya kuwa amefariki ilifunguliwa mirathi, lakini katika kukusanya kodi maeneo hapa ndugu wakawa hawaelewani. Kwa hiyo katika kutoelewana mahakama ikaona hapana, kwa sababu ndugu hawaelewani katika warithi 24, Wakiwepo wajane wawili wakaamua kwamba eneo hili liuzwe ili waweze kila mtu agawane cha kwake. Sasa katika warithi 24 waliokubali kuchukua pesa za mnunuzi ambaye ndio mteja wangu ni warithi 18. Sita walikataa wakiwa wanaongozwa na mmoja wapo wa warithi anaitwa Naima. Sasa baada ya kuwa wamekataa, lakini kwa sababu tayari kuna amri ya mahakama na sheria ya mirathi ni kwamba inapotokea kwamba mmojawapo wa warithi anapinga kwa sababu anazojua yeye, aidha kwa sababu anafaidika na lile eneo au kwa sababu anazojua yeye kwamba, lakini mara nyingi huwa ni sababu za kufaidika. Kwa hiyo lazima mirathi ifungwe. Kwa hiyo lazima haijali mahakama inaamuru eneo liuzwe kama kawaida. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Kwa hiyo wastani wa kila mrithi pesa alizopata ni milioni 98. 18 walichukua pesa zao milioni 98 kwa kila mtu, lakini hao wengine walikataa. Pesa zikapelekwa mahakamani na zikapelekwa hazina kwamba usiku watakapozihitaji watazichukua. Lakini sasa katika mazingira ya kutatanisha, huyo Naima akiongoza wenzake wamekuwa wakifungua kesi. Tulikuwa ofisini majuzi pamoja na mteja wangu ambaye amenunua hapa, tumehesabu zimefika almost kesi 23 ambazo wameshafungua katika mahakama tofauti, zikiwemo mahakama za mwanzo, ikiwepo mahakama kuu pamoja na mahakama za wilaya. Lakini cha kushangaza katika kesi zote, na mpaka mahakama rufaa walifika. Lakini cha kushangaza katika kesi zote hizo ambazo nimekutajia hawajawahi kushinda hata moja. Kwa hiyo wamekuwa wakifungua kesi huku na huku na huku na huku, na kila wanapofungua tunakwenda, tunapambana nao, tunashinda. Na kesi ya mwisho ilikuwa ni pale, ilikuwa ambayo ndio imeleta vita hii sasa. Ilikuwa ni utekelezaji pale mahakama kuu, ambapo utekelezaji tulishafaili kesi tangu mwaka 2019. Tufaili 2019, wakaenda kupata zuio. Kwa sababu kulikuwa na kesi zingine zilikuwa zinaendelea, tukaona hapana, ni busara tusitishe. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya nikapambana na hizo kesi zote ambazo zilikuwa mahakamani, nikahakikisha kwamba sasa oda zote zimeondolewa. Baada ya kuondolewa nikarudi kwenye ile kesi namba 26 mwaka 2000 na kesi ya utekelezaji namba 26 mwaka 2019, nikaanza kuifufua sasa. Na hasa baada ya dalali aliyokuwa ametangulia kufariki. Kwa hiyo nikaomba ateuliwe dalali mwingine ili zoezi liendelee.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.